Karibu tena mtazamaji, na tuendelee kusalia kwenye muktadha huo huo wa sherehe za Madaraka Day kuanzia hapo kesho, kaunti ya Wajir ambapo serikali ya kitaifa imewekeza shilingi bilioni 4 ili kuwezesha kaunti hiyo ya Wajir kuandaa sherehe za 63 za sikukuu ya Madaraka hapo kesho. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Dr. Raymond Omolo amesema wamefanya kila juhudi kuhakikisha maadhimisho ya sikukuu hiyo ya kitaifa yanakumbukwa. Rais William Ruto atawaongoza Wakenya katika kuadhimisha siku hiyo katika uwanja wa michezo wa Wajir. Huyu hapa Yusuf Farah ambaye yupo maeneo hayo na kina cha taarifa hiyo.
Siku ya Madaraka huadhimishwa kila mwaka tarehe 1 mwezi Juni kuadhimisha siku ambayo Kenya ilipata uhuru wa kujitawala kutoka kwa wakoloni. Mwaka huu kaunti ya Wajir imepata fursa ya kuandaa sherehe za maadhimisho hayo ya kitaifa, na serikali ya kitaifa imejitahidi kuhakikisha tukio hilo linafanikiwa.
We have spent as a government close to 4 billion shillings just to help in improving the infrastructure. And this is alongside the other development that is going on across the county, whether it's in housing, whether it's in the building and construction of markets for the business community, the expansion of the road infrastructure, not just within Wajir town, but within the entirety of Wajir County.
Milango ya uwanja wa michezo wa Wajir itafunguliwa mapema alfajiri.
By exactly 7, the gates shall be closed because the parade will be forming up. 7:30, the parade shall formed up and will not be allowing movement.
Mamlaka husika zimeweka hatua za kurahisisha shughuli katika uwanja huo na kuhakikisha usalama wa kiwango cha juu. Madereva wote wanaotoka upande wa Garissa kuelekea Habaswein ambao hawataki kuhudhuria sherehe hizo wanashauriwa kupitia barabara ya maili 4 kuelekea kituo cha Griftu ili kuingia mjini. Madereva wanaotoka upande wa Moyale wataelekea kupitia kituo cha Griftu katika njia panda ya eneo la benki ya Equity. Barabara ya Dhif itafungwa kabisa na wanaoitumia wanashauriwa kuingia mjini Wajir kupitia barabara ya maili 4.
So those who are coming for purposes of celebration, please feel free to sample and enjoy the Somali culture.
Leo uwanja huo wa Wajir wenye uwezo wa kuhifadhi watu 10,000 ulikuwa na shughuli nyingi, huku makundi mbalimbali yakifanya maandalizi ya mwisho wa kile kinachotarajiwa kuwa sherehe kubwa ya kitaifa ya kipekee. Serikali ya gatuzi la Wajir sasa imeelezea utayari wake kuhakikisha kwamba sherehe ya 63 ya Madaraka itakuwa yenye kufana na kuandika alama yake katika historia nchini Kenya. Yusuf Farah nikiripotia Darubini.